Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, it's Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo Jumatatu hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaanza hivi na tunaanza na gazeti letu la Nipashe. Wao wanatupasha kwamba siku ya mtoto wa Afrika, walioko mahabusu ya watoto wa anika madhila ya kutisha. Wanasema jinai ya ulawiti, mauaji, bangi ya ponza wengi, malezi duni kiini cha tatizo. Rais Samia amecheza nao Ikulu. Anasema kwamba lori la gonga basi na kuwa watu wanne. Mchango wa ununuzi gari la Tundu Lissu umefikia milioni 76. Wanasema ripoti maalum ndoto ya Nyerere yazimwa, kiwanda chake cha zana za kilimo chegeuzwa kwamba kuwa cha mabomba ya maji, maumivu kwa wakulima. Ukurasa wa 4 unaikuta taarifa hii katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukashike Tanzania Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba Rais Samia, watoto wapewe malezi bora, atoa wito kwa serikali, jamii pamoja na familia. Watoto Arusha watoa ujumbe mzito. Ajali ya lori Costa yaua watu wanne Muheza Tanga pale, majeruhi ni wanne. RPC Tanga amesema hayo ndiyo mafanikio tume ya haki jinai. Muuguzi asimamishwa kazi kule Uvinza. Waliovamia NSSF TMK anakuambia kuondolewa rasmi kesho. Samia anasema kwamba halisi sasa amesimama imara. Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma tukiligeuza, tunaambiwa kwamba Rais Samia amekerwa na migogoro michezoni. Bosi NMB asema mafanikio Yanga ni matokeo ya 4R za Simba. Uholanzi yaanza pamoja na ushindi wa Euro 2024. Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo linasema hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukatafute gazeti jingine na moja kwa moja tunakutana na gazeti hili hapa la Sauti ya Mara. Wenyewe wanatuambia kwamba wazee wapinga ushoga wakiadhimisha siku yao. Anakuambia walaani ukatili dhidi yao rasmi. Ramli chonganishi pia anakuambia uteketaji na wenyewe ukiongozwa. Ajali ya ua kijana akitoka mashindanoni Waitara Cup. UWT CCM Tarime wajipanga kuelekea katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Naibu kamishna mpya TANAPA, kipaumbele changu ni kuimarisha uhifadhi, utalii pamoja na endelevu. Tabora United yanusurika anakuambia kuaga ligi kuu bara. Gazeti lako hili hapa la Sauti ya Mara wanakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukasikie na tukalitazama gazeti letu hili hapa la Uelekeo. Uelekeo unatuelekeza kwamba siku ya mtoto Afrika, Samia asherekea na wajukuu Ikulu, atoa ujumbe mzito kwa serikali, familia pamoja na jamii. Anakuambia rais ateua viongozi, TPA yatoa ufafanuzi gawio. Sheikh Abubakar Sharifu anakuambia tumwiga Nabii Ibrahimu, malezi bora kwa watoto. Ukurasa wa nyuma gazeti lako hili la Uelekeo unatuambia kwamba Mwinjuma anasema kwamba wananchi wanajua wanachokifanya. Mzee Kirume atajwa jina la Simba. Mzee Karume. TFF anasema kwamba tutafuata nyayo Simba inayejenga na chama kule Zambia. Sawa, twende tukatafuta gazeti nyingine. Tunakutana na Taifa Tanzania, na wenyewe pia wamepambwa na Rais Samia, ambapo tunaambiwa kwamba wizara yaitaka NIRC kusimamia maono ya Rais Samia. Waziri Mkuu agiza RC pamoja na DC kufanya mapitio katika vikundi vya jogging. Gawio la TPA laibua wadau wa bandari ni bilioni 153.9 iliongoza kwa taasisi zote za serikali na binafsi. Waliovamia NSSF anakuambia toa ngoma kuanza kuondoka kesho. Dr. Biteko agiza wizara ya mifugo kutoa elimu katika ufugaji wa kisasa. Hili hapa ni Taifa Tanzania, ukurasa wake wa nyuma anasema wana FA anasema serikali imetenga zaidi ya bilioni 280 kwenye michezo. Tabora United yasalia ligi kuu ya chapa 2-0 biashara. Aziz Ki yupo, anakuambia yupo yupo sana timu ya wananchi. Ukurasa wa 14 unaikuta vizuri kabisa katika taarifa hiyo. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania. Twende tukachukue gazeti jingine hili hapa, ni gazeti ambalo linaitwa kwamba ni za spoti. Wanasema Yanga kambi Ulaya, kila kitu kimekamilika. Ligi kuu Zanzibar wanasema tamati Juni, Simba ya winda vifaa kimya kimya. Feitoto kuja anakuambia kivingine katika msimu ujao. Anakuambia Kane aipa England ubingwa Euro 2024. Za spoti ukurasa nyuma wanasema habari ndio hiyo. Sheikh Mansuri ahaha kumbakisha Guardiola. Man U yapewa bei ya Delight. Kane aipa England ubingwa Euro. Ukurasa wa 23 habari hiyo naikuta hapo. Tuvuke maji twende moja kwa moja mpaka Zanzibar na tunakutana na gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo. Wenyewe wanakuambia Dr. Mwinyi kushiriki sala katika baraza la Idi, serikali wadau wa utalii kuendeleza ushirikiano, utekelezaji miradi anajumuishi pamoja na elimu kusaidia vijana. Zanzibar Leo hili hapa ukurasa wake wa nyuma anasema bingwa ligi kuu Zanzibar kitendawili Feitoto haihakikishia mataji Azam FC. Yanga Sport Club yazindua kitabu cha kihistoria. Tukashike gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia kwamba panga pangua ya wasaidizi Ikulu kuna nini? Ni moja ya maswali anakuambia yaliyoibuka kila Rais Samia Suluhu Hassan anapofanya uteuzi, anakuambia na kwa siku za hivi karibuni akiwagusa zaidi wasaidizi wake Ikulu. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi wanabainisha kinachoweza kuwa ni nyuma ya pazia kuna nini pale. Kizungumkuti wanakuambia maji jiji la Dar es Salaam wananchi waendelea kutumia saruji. Wanakuambia balozi Ruhinda kuzikwa leo hii Ununio. Na mpenzi mtazamaji, tukamalize na gazeti hili hapa la michezo na burudani, gazeti letu la Mwana Spoti wenyewe wanatuambia kwamba Yanga Sport Club yamficha winga mpya Aviki, ni yule fundi wa faulo kigogo Yanga afunguka. Ninja DRC Congo anasema kule sio mchezo. Australia Ufaransa kazi ipo. Euro 2024 vita ya injini ipo Tanga. VAR Bongo sio kipaumbele. Wanasema leo Jumatatu ni Romania pamoja na Ukraini majira ya saa 10 jioni. Sawa, hapa si juu wanakuambia Simba imekwambia Simba yamgeukia Mzambia. Sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu ya tarehe 17 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Endelea kukaa na mimi kwa sababu muda si mrefu na kuletea uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na nakuletea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. We endelea kukaa na mimi.